Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Jumapili yangu ya pili kufika hapa. Ninachokishuhudia ni Jumapili ile niliyofika mara ya kwanza na kuijua madhabahu hii ni kupitia dada yangu, maana yeye alitangulia Jumapili iliyopita.
Ndio.
Alipofika ndo akanishuhudia, kwa sababu kiafya mimi ndo nilikuwa namsumbua sana. Mimi tokea 2018 nilikuwa na shida ya mgongo baada ya kujifungua mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hiyo toka 2018 ulipojifungua mtoto wako wa kwanza, ukapata shida ya mgongo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtu ambaye bado siko sawa, yani mgongo ulikuwa unanisumbua sana. Kuna mambo mengi ningekuwa siwezi kufanya yeye.
Unasumbua.
Yaani kwa siku vile naweza nikalala chini vile mtu anikanyage ndio najisikia vizuri. Saa ingine mpaka nipitiwe na usingizi kabisa ndio napata usingizi hapo.
Ndio. Ulikuwa unasikia maumivu, ulikuwa unasikia kitu gani?
Yaani mgongo unakaza mpaka hivi shingo hivi ndio.
Kwenye shingo. Mgongo ulikuwa unakaza kwenye tumbo mpaka kwenye shingo.
Kwa hiyo hata kazi zangu za nyumbani saa nyingine nampigia simu, yeye ndo anakuja ananisaidia kufua, ananisaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaenda leo kanisa hili, kesho analetea ushuhuda, tunaenda nikipata nafasi. Hata ile Jumapili akaletea ushuhuda wa mahali hapa. Aliponiambia nikamwambia sawa, Jumapili tutaenda. Ile nimefika tu hapa nikamwambia dada yangu nimepapenda. Ibada ilivyoendelea, maombi yalivyoendelea, nikahisi ufunguzi hapa hapa.
Yaani ile Jumapili ulianza kusikia unafua hapa Jumapili hiyo.
Hapa hapa yani. Maana mimi tumekaa hapa kuanzia ile siku ya asubuhi mpaka tunamaliza ibada. Mimi sio kawaida yangu. Yaani nitakaa dakika 10 kwenye kiti nitalala chini.
Ulikuwa huwezi kukaa kwa muda mrefu.
Yaani kwenye kiti? Hapana. Yaani nakaa, ukiona nimekaa muda mrefu ni mateso tu, sehemu hiyo siwezi kulala chini.
Huwezi.
Lakini napenda sana nikaa dakika nalala chini, nalala chini tu.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ile Jumapili nzima nimekaa pale, nikanyanyuka maombi, nikajisikia nakuwa mwepesi, nakuwa mwepesi, nikaambia mimi tayari nina ushuhuda. Kwa hiyo tukaenda nyumbani, nikawa bado nasikia ile hali ya amani ile, nimeshapona. Yani ulisema tubadilishe lugha. Mimi ni mtu wa malalamiko sana, hivi sikatai. Yaani ni mtu wa, kwa sababu nishazoea kukaa kwenye maumivu sana. Kwa hiyo muda utasikia hapa hivi, hapa vile. Kwa hiyo lile neno la Jumapili lilikuwa kama neno langu la kusema tubadilishe lugha. Kwa hiyo mimi hata nikiwa nasikia vile maumivu, naambia nikijisikia tofauti naambia mimi ni mzima. Hata na watoto wangu pale mwenyewe nasema mimi ni mzima, nikitembea nasema mimi siumwi.
Ukaanza kujisemesha kwamba mimi ni mzima.
Nikaa tu napata, najisikia ile amani, najisikia ile amani mpaka leo namshukuru Mungu.
Mpaka leo usikii tena hayo maumivu.
Sina maumivu kabisa, nimepona, ni mzima.
Umepona kabisa. Pigie Yesu makofi. Toka 2018.
18 tokea.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Pole.
Asante. Na ndio maana hata watoto wangu au nikienda kwa dada yangu, kishaniona tu anajua yeye kumkanyaga. Maana ikifika tu nyumbani lala chini, waje mgongoni sasa. Wananikanyaga ndio hapo stories zinaenda huko mtu ananikanyaga. Kwa hiyo kwangu mimi wamenizoea hivi, namwambia
Walikuzoea hivyo. Kuanzia leo hautazoeleka kwenye shida na matatizo. Ninafuta katika jina la Yesu. Amen. Ehe.
Kiukweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii, nimepata amani sana. Na kitu ambacho kingine kama kimenifanya alamu ipige kichwani ni kwamba babangu mimi anapenda sana sisi twende makanisani, lakini kitu ambacho aliongea siku ya Jumatatu baada ya Jumapili kutoka kwenye madhabahu kilinishangaza kidogo. Maana aliniambia tunaenda kanisani, nikamwambia tunaenda kanisani. Wapi? Nikamwelekeza, akaniambia yaani nyinyi sijui kwa nini mnahangaika na makanisa kila siku. Kwa nini hamwezi kutulia sehemu moja kwenye kanisa lenu? Kwa nini mnaenda kila aina ya makanisa mnashindwa kutulia? Yaani hiki kitu kilinishangaza kwa sababu tunazunguka makanisa mengi sana. Hajawahi kusema hivi.
Yaani hizo siku zote mlikuwa mkienda kwenye makanisa mengine.
Hajawahi. Zaidi zaidi hata anasema mtafuteni sana Mungu. Tafuteni maisha yenu, mpeni Mungu. Acheni vitu vingine vyote, mwacheni Mungu. Lakini ili swala la Jumapili moja tu kukanyaga hapa.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya madhabahu.
Pigia Yesu makofi.